Evening, everybody. Thank you, Mr. President. Thank you, Mr. Speaker, honorable members. President, nikisimama hapa, mi kitu yenye ningependa wanabunge, kuna watu hapo wamesoma wako na madigrii miaka 10, miaka 5 zinaozea kwa masanduku. Sisi badala ya kupiga hapa mayowe, hatuandiki kazi, ni kukuja pamoja wale wenye wako nao ma certificate. Ningependa rais achukue watu wetu waandikwe kazi, vijana pia wakae kwa zile viti zenye zinageuzwa kwa maofisi. Mtoto kijana ama msichana hawezi kupata ako na certificate na degree, ako huko kwa mjengo, anaongea English yake kwa mjengo. That's not fair. Inafaa pia muandikwe kazi serikalini, mfanye kazi. Na I'm sure we are going to deliver a president of Republic of Kenya in this bunge. We are going to deliver MPs in this bunge, women reps, everybody. Now, when we are united, tukue kitu kimoja, tupige vita mpaka tusikizwe, muandikwe. Ya pili, inayo sitawacha leaderships, wanawake wenye wako please kwa government, mnatuangusha kuangusha ile watu sijua wako karibu kufika elfu ngapi, wamama na wanawake wanalala hapa mitaani, hawana makao, imvua yote inawaishia. Nyi mna vile mlienda huko, ukiambia mtu mimi nashughulikia yenye president anasema tu yenye inafaa mtoke, mkitoka nje pia president atasikia. President atatokaje nje ashughulikie wanawake? Na nyinyi hali mnanyamaza, mnasikia vizuri na wenzenyu wakihangaika nje. Na masomo, upande wa masomo, nataka kuambia CS, ye kazi yake ni kuanaunzia huko nje, hajawahi afate mtindo wa Moi. Moi alikuwanga anachukua wakubwa na wapeleka kwa mashule, wanachungiza watoto wanasoma. That's why people are delivering the poor. Watoto hawapiti, ye bora tu na shule, kazi yao tu ni pesa, pesa, pesa. Sahi pesa inafaa hata mtoto akisoma hajasoma hii tamu, inafaa mweke hiyo, muamue hizo pesa zisilipwe, mtoto alipe pesa kulingana na siku yenye ameenda shuleni. Haya ni hayo tu.